Kila siku nakuwa kila siku mimi nakuongelea wewe tu. Kila siku mimi nalalamika kuhusu wewe. Wewe unapenda hivyo. Badilika basi hata kidogo na wewe.
Jamani, jamani, mimi si nimekuelewa lakini afu unakuwa unaongea mtoto yupo hapa, wewe unafikiri anajifunza nini? Mimi kutoka moyoni kwangu binafsi na wewe mke wangu, mimi nakuambia kabisa, nakuambia kabisa nimebadilika, nimebadilika, nimebadilika kabisa. Kila mtu anajua kama mimi nimebadilika na sitaki mambo ya kishenzi hata kidogo.
God have mercy upon us.
Mambo ya kifamilia inabidi tukae tuyaongee nyumbani. Tunayaongea nyumbani tu.
Sasa unaangalia wapi kule jamani?
Mabadiliko, mabadiliko. Ambie baby.
Mimi leo nataka nikuulize kitu je. Hivyo unanipenda kweli? Au unataka tu kunichezea?
Sasa hakuna mtu asiyejua kama mimi nakupenda wewe. Mimi nakupenda, yani na wewe ndio utakuja kuwa mke wangu. Kweli tena nakwambia. Sasa wewe uzuri wote huu jamani.
Je, ya kweli hayo?
Wewe mimi nakupenda na wewe ndio utakuja kuwa mke wangu, niamini mimi.
Ehe, hapo hapo nimewasikia, nimewasikia hapo hapo.
Jesus. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Lete mkeka, tandika mkeka chini, kaa, kaeni chini, kaa chini, nawe kaa chini. Huyu mimi ni binti yangu,
Ah,
God have mercy upon us.
nimekusikia unasema huyu ndo mke wako, na leo mimi namaliza hapa hapa. Haya, shikaneni mikono, shikaneni mikono
yani umesikia brother? Yaani
kwanza. Sio, sikiliza wewe, kwanza leo huyu mke wako.
mimi nilikuwa kama namwambia tu yani.
Kuwa mstaarabu, kuwa mstaarabu.
Yaani so kama nilikuwa
Msikilize faza.
Sasa bwana, unanisikiliza mimi au unataka nini?
mimi nakusikiliza.
Huyu mimi ni binti yangu. Mwenyewe unasema nakupenda uwe mke wangu, na huyu sasa kwanza hivi sasa ni mke wako. Nenda nini? Au sio bwana?
Mke wake huyu.
Haya, simameni.
Ondokeni, ondokeni.
Haya, safari ya nyumbani.
Ah, kaolewa, kaolewa.
Baby, unajua nataka tupige picha. Nataka niposti Insta, nataka niposti status, sina picha. Nataka nikuposti mpenzi wangu.
Sawa? Au ni vai?
Au sivai utaniharibia picha bwana. Ah.
Piga picha sasa. Nini sasa? Nini?
Sasa jamani baby, si tunapiga picha?
Piga picha ndio. Hivyo nini sasa? Wewe piga picha. Sasa wewe baada ya kupiga picha unaanza kunidokoa dokoa, maana yake nini?
Sasa wewe si mpenzi wangu, tunapiga
Ungeniambia sasa baby nataka nije nikudokoe dokoe shavuni kuliko unakuja eti nataka tupige picha. Sasa hiyo ndio picha.
God have mercy upon us.
Hiyo ndio picha. Mimi mahaba ya nyani au kukaa unaanza kunikumbatia kumbatia kunichumchum maana yake nini? Eh?
Najua unatania mpenzi.
Acha kunipalaza ulimi wewe unanipaka paka mate bwana mimi. Wewe vipi bwana?
Sasa lakini baby, mbona unakuwa hivyo?
Sitaki mimi mambo hayo. Uromantiki huo mimi sina. Mambo ya kipumbavu hapa. Sasa bwana mimi naona nimekaa sana, stori zinakuwa nyingi. Hapo kama vipi baadaye?
Ah, bana.
Ah, baadaye bwana.
Bana, ah, jamani, ah, jamani, ah, wewe, ah.
Hebu ni wewe, niache huko minguo ya njano ile kama papai.
Wewe kaka msubiri. Kwa mimi una sijapendeza.
Ah, umependeza.
Hata kama hiyo nguo ya njano ulinunulia wewe, ya kwako ulinipa.
Ah, mimi nilikuwa naongea na
Yuko wapi yule uliokuwa unaongea naye? Wewe si ulikuwa unaniambia mimi?
eh?
Nakuuliza wewe si ndio ulikuwa unaniambia mimi? Mimi si nimevaa nguo ya njano hapa.
Haya.
Aya, sawa, nimenunua nguo ya njano ya kwako. Wewe mbona unapenda kung'ang'ania vitu si vyako? Eti nguo mbaya ya njano ya kwako. Nini?
Nimekufananisha tu.
Umenifananisha na nani? Nani kwanza anaweza kununua nguo kama hii?
Hakuna. Hakuna.
Kumekucha, kumekucha.
Subiri sasa hivi anakuja. Yaani boyfriend wangu kwanza ana hela. Yaani akija hapa kisinia cha 70,000.
Sio 40,000.
We 70,000. Nyie tulieni. Vinywaji, shisha, kila kitu juu yake. Mishkaki, yani kila kitu juu yake. Yaani nyinyi yani mnakaa, mnakula, mnakunywa, mkimaliza nyumbani.
We.
Yaani usafiri, unywe na kila kitu juu yake.
Baby, baby.
Oh baby.
Za saizi.
Salama.
Shem.
Naomba mama. Sasa ndo tayari mshajiandaa?
Ndio tayari sisi ndio vile washakuja.
Ah, ndo hao hapo. Okay, sasa wao wanaelewa, kuna mtu anaelewa?
Ndio wanaelewa.
Yaani wanaelewa.
Yaani mimi nakwambia wanaelewa kabisa.
God have mercy upon us.
Basi kama wanaelewa itakuwa vizuri, kwa sababu mimi binafsi sijui imetokea shetani gani, yani nimebakiwa na 100 tu. Nikasema sasa mpenzi wangu kama yupo, utawaambia wenzio kama wanaelewa, kuna mwenye 5,000, mwenye 10,000, mwenye 15,000, tu combine together, twende out tukapate hilo uliosema wewe. Si ulisema unataka kwenda?
Yey. Yaani mimi nimewapanga kutafuna niambia una jamani. Sasa hiyo mia sisi tunafanya nini?
Kwa hiyo wewe una hela?
Sasa mimi hela naitolea wale wote, yani tumekaa tunakusubiria wewe, tunakutegemea wewe, tunaitoa wapi hela?
Basi. Wewe lini jamani?
Wena, vipi sasa mbona shemeji anaomba?
Asante kwa kweli, asante.
Jisikie huko nyumbani. Maji ya kunawa haya hapa.
Shukrani. Asante. Shemu, maana nilikuwa nasema namsubiri huyu bwana.
Jesus.
Yaani akati nakusubiri hapa shemeji akasema niletee.
Wewe si umefuata mimi tuzungumze? Ndio nakusikiliza. Mama anasemaje?
Lakini shemeji alikuwa kama analeta.
Wewe umefuata kula, umefuata kuzungumza na mimi. Tuzungumze kwanza kilichokuleta. Issue zinasemaje?
Lakini kule shemu naona anavirudisha vitu.
Wewe umefuata kula?
Hamna.
Nakusikiliza.
Hey! Mimi hapa naitwa Suzy Johnson Kikoti, nakaa Kitunda. Mimi ninavyokuambia, mimi ndo Suzy peke yangu aka photocopy hakuna. Upo kama vitu, andika namba yangu 06 53 66 7 75 80. Kwa heri kaka. Kama vipi twende tukakaa.
Jesus.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Oya we utumbo tu kama utumbo mwingine.
Kwa hiyo mwanangu umenunua gari yani.
Ah, nimenunua gari unyama sana, si hapa unyama.
Na ni uhakika. Ah, ndio unyama.
Eh, mwanangu.
Basi kama vipi? Oya Kevo. Kevo, gari si ndio hii au? Kevo. Sasa gari gani umesema umenunua na unapitiliza gari?
Ah, bwana nini? Nini?
Sasa je, tunaenda kutembea jamani, sasa nakushika kama
Wewe umesema tutoke tutembee. Sasa nini unarukia rukia kama hivi? Acha bwana mambo bwana, mambo gani haya?
God have mercy upon us.
Wewe ujue mimi mabanyani mimi siyapendi. Siyapendi kabisa. Kama unataka tutembee, tunatembea hivi, tunaenda pamoja hivi. Wewe unaanza kunidandia dandia kama ngedere kama nyani, maana yake nini? Uromantiki huo mimi siutaki. Tutembee hivi. Tutembee hivi, tunyooke like proper people. Shenzi. Yaani ni gumu kusikia hili. Mimi sitaki bwana mambo.
Jay.
Nenda mwenyewe.
Jay.
God have mercy upon us.
Sasa kumbe hivi unakuwa mtu sio muelewa. Mimi nimekwambia kabisa kama ukiona kimya ujue sina, lakini kama nikiwa nao nakutumia.
Ndio maana nakupenda nanga wangu.
Ah, sasa unakasirika nini bwana? Ndio unakuwa unakasirika kama mtu unafanya kusudi.
Basi niko sawa, sijakasirika sasa.
Ah, lakini sasa umeanza kukasirika.
Lala. Oh, inakuwa.
Da.
Habari yako?
Sasa hivi.
Sawa.
Ah, mimi bwana blaza
Tutaongea. Tutaongea. Ngoja hapa tumalizia, nitakuja
yaani lile deni langu mimi.
nije huko tutakuja tutazungumza. Shida nini sasa? Shida ni sitakuja tutazungumza. Au unataka kupiga kelele za nini sasa?
Yaani mimi ukiniambia tutazungumza ndo atakuwa yale yale, tunakaa siku zote unilipe kitu changu.
Wewe unampigia nani kelele kwani? Wewe unampigia nani kelele? Wewe unaona mimi kuna mtu nazungumza naye hapa? Au unaona mimi nimekaa na kivuli hapa? Subiri kwanza naye naongea na huyo. Wewe unaona mimi niko na mtu tunazungumza hapa au mimi naongea na kivuli hapa?
Hapana.
Sasa kumbe shida nini? Wewe kitu gani usichokielewa wewe? Wewe unaambiwa nini ambacho ukielewi? Nimekwambia tutakuja tutazungumza hapa, kuna mtu unazungumza naye, unakasirika nini sasa? Au unataka kupiga kelele, unapiga kelele?
Sasa mbona mpiga jamani?
Simpigi mimi, namuelewesha huyu. Kwa sababu anatakiwa aelewe mtu yuko na mtu anazungumza, uelewe mimi nazungumza nini? Wewe unapiga kelele, unataka kuzungumza nini sasa?
Sawa.
Ah, sasa mwambie wewe njoo simama hapa sasa. Mwambie kama unanidai. Mwambie basi kama unanidai.
Sawa, blaza, Sawa.
Mimi nimekwambia sikulipi.
Ah, sawa. Mimi nitakusubiri.
Nimekwambia sikulipi. Sasa kelele za nini sasa unapiga kelele za nini sasa?
Nanga.
Analeta mambo ya kishenzi alafu mtu akiwa anaongea nawe simama, nyamaza, sikiliza kwanza watu wanaongea nini.
God have mercy upon us.
Wewe unamjua huyu?
Hapana.
Sasa unajua mimi nadaiwa shilingi ngapi? Unapiga kelele za nini sasa? Hata mambo ya kifara bwege.
Kumekucha, kumekucha.
Kaka jamani, habari yako kaka? Jamani mimi naitwa Suzi, niko tayari kuolewa na wewe. Nitakulea, nitakutunza, nitakuzalia hata mapacha ukitaka wewe. Nitakuenda vizuri, nitakulisha kila kitu unachotaka kaka. Niko tayari kukulea jamani, umri unaenda. Nisaidie kakangu jamani, nioe.
God have mercy upon us.
Watafute machizi wenzio. Tafuta machizi wenzio. Sasa usichoelewa nini niletea hayo maji, mimi huku maji yamekatika. Leta madumu mawili. Kila saa nakwambia. Wewe usichoelewa hapo nini leta hayo matako
Jesus.
maji mawili.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Maji. Maji, namaanisha maji.
Ah, oa eh. Sasa mbona kama hivyo sasa?
Eh?
Toa sasa nigee deni langu sasa unaenda.
Nitoe nini?
Toa hiyo hela nigee deni langu unaenda wapi babu?
Mimi nitoe nini?
Toa hela kwa wakala unilipe deni langu unaenda wapi? Njoo toe.
God have mercy upon us.
Toa hela nigee deni langu. Mimi sitoi chochote. Mimi nilikuwa sitoi chochote kweli tena. Oje.
We Jei wewe. Mbona una tabia mbaya kiasi hicho? Yaani umemwacha mdada watu mzuri, yani ana mshepu wake kakamilika.
Amonye pu. Mimi siwezi kutoka na mwanamke kama yule ambaye hana mayai.
Mungu wangu.
Mwanamke hana mbegu, hawezi kuzaa. Alafu mimi lijali kabisa nalikamilika. Mimi inafika sekta mimi nahitaji mtoto. Inafika sekta mimi nahitaji familia. Mimi nahitaji Jei mdogo wa kunilisi mimi. Sasa mwanamke wa design hiyo mimi wa nini?
Na mambo. Poa mzima?
Mimi mzima, sijui wewe unaendeleaje?
Salama. Marahaba.
Haya bwana, sisi tupo.
Huyo naye mwanao?
Ndio mwanangu wa kwanza.
Hongera.
Asante.
Haya bwana. Jini lile. No. Mwanamume una haya wewe, limekushuka sasa hivi. Mwenzole pale. Ana watoto hao wawili. Wewe ndo sio.
Kapandikiza.